Yakijiri, sitofahamu imezuka katika baadhi ya kaunti siku mbili kabla ya zoezi la sensa kufanyika. Katika kaunti ya Baringo, wenyeji wa eneo bunge la Baringo Kusini wanapanga kususia zoezi hilo kwa hofu kuwa huenda eneo bunge lao likafutiliwa mbali na kuunganishwa na Baringo Kaskazini. Mwanahabari wetu Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Huku kopo la saa likiashiria kukaribia kwa zoezi la kuwahesabu Wakenya kote nchini, wenyeji wa kaunti ya Baringo, eneo bunge la Baringo Kusini, hawana furaha. Hapa Marigat, maandamano yalifanyika kwa kile wenyeji hapa wanadai kuwa eneo bunge la Baringo Kusini wanakotoka huenda likaathirika na zoezi hilo na kuunganishwa na Baringo Kaskazini.
Mimi nasimamia haki yetu kwa maana ni kwetu, ni kwangu, ni Baringo South.
The entire Salabani location hakuna census. The entire Salabani hakuna census.
Katika kaunti ya Naivasha, maafisa watakaoendesha shughuli ya sensa walianzisha mgomo kwa kile wanadai ni kucheleweshwa kwa marupurupu yao.
Comrades power. We agreed comrade power is stronger than government power. We have been here for 7 days. 7 days we have not been paid our lunch. We have not been paid our allowances. Our fare has not been paid. We have to be paid first before we proceed to the main business.
Comrades power! No money, no releasing. Kesho hakuna kazi, watulipe kwanza.
Baraza la magavana kupitia mwenyekiti wao Wycliffe Oparanya sasa wanawataka Wakenya kusafiri hadi kaunti zao ili kuhesabiwa nyumbani.
Even in the Bible, they say when it reaches time of counting, you go to your home. I've told them to come home and be counted.
Na huku waandalizi wanaposema kila kitu ki tayari kwa kipenga kupulizwa, kwa Wakenya walio na manunguniko lao ni kuona kilio chao kinasikika. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.